Hili ni tukio la miongoni mwa matukio ya maajabu saba yanayopatikana Afrika. Uhamaji wa wanyama aina ya nyumbu pamoja na wanyama wengine ni moja ya matukio ambayo duniani yametambuliwa kama ni maajabu, na kwa Afrika kuna maajabu saba, na hili ni miongoni mwa maajabu yale saba yanayotengeneza maajabu ya vivutio vya asili duniani. Kwa hiyo leo ilikuwa ni umuhimu mkubwa sana kwa sisi wizara kufika hapa kuweza kujionea hali halisi ambayo imetufanya Tanzania tuwe ni miongoni mwa nchi ambazo tunayamiliki maajabu haya ambayo yanapatikana duniani, ikizingatiwa kwamba Serengeti ni moja ya hifadhi ya asili namba 3 kabisa duniani. Hifadhi ya Serengeti ni hifadhi miongoni mwa hifadhi tatu au ni miongoni mwa vivutio vitatu vya asili duniani, miongoni mwa vivutio vitatu vya asili duniani. Na maajabu haya ambayo tumejionea leo ni miongoni mwa maajabu saba yanayopatikana Afrika, ambapo tumejionea nyumbu wakivuka kutoka upande mmoja kwenda upande mwingine, nyumbu pamoja na wanyama wengine. Na leo tumepata bahati pia ya kuona tembo nao wakivuka katika mto huu, mto Mara, kutoka eneo moja kwenda eneo lingine, na kulifanya tukio hili kuwa ni tukio la kustaajabisha kabisa duniani. Na sisi tukasema kama serikali, Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan kupitia filamu ya Royal Tour ameleta neema kubwa sana kwa taifa letu. Watalii ni wengi tumejionea, na watalii wote hawa vivutio vingi hivi pengine wengi hawakuvijua, lakini kupitia filamu ya Royal Tour wameweza kuvitambua, wameweza kuvijua, na idadi ya watalii imekuwa wengi. Kwa kweli tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais, na sisi tukasema hatuna sababu ya kurudi nyuma. Mheshimiwa Rais yeye ameanza, na huu ni wakati wa kila Mtanzania kutoka kutangaza vivutio ambavyo huwezi kuviona popote duniani kupitia uhamaji huu wa nyumbu kutoka eneo moja kwenda eneo nyingine, ambalo kwa kweli ni tukio la kustaajabisha kabisa. Vivutio hivi vina historia ndefu. Ikumbukwe kwamba Tanzania Serengeti imepewa sifa ya kuwa ni moja ya vivutio vitatu vya dunia vya asili, na asili hii isingelipatikana kama tusingelihifadhi. Na ndio maana tunakumbuka maneno ya Baba wa Taifa aliyotoa katika azimio la uhifadhi mwaka 1967 aliposema kwamba tutatumia kila nguvu tulionayo, tutafanya kila tunaloliweza kuhakikisha kwamba tunahifadhi kwa ajili ya vizazi vya leo na vizazi vya kesho. Shuhuda ya Serengeti kuwa ni moja ya kivutio cha asili duniani kati ya vivutio vya asili vitatu duniani vinavyotambuliwa ni kwa sababu Baba wa Taifa aliamua tuhifadhi. Na tunapongeza serikali zote baada ya Baba wa Taifa, Rais wa awamu ya pili, awamu ya tatu, awamu ya nne, awamu ya tano na sasa awamu ya sita, Dr. Samia Suluhu Hassan, chini ya uongozi wake ametuagiza tuhakikishe kwamba tunahifadhi kwa manufaa ya vizazi vya leo na vizazi vya kesho. Wa Serengeti ni kwa sababu tulikuwa na tunazo sheria nzuri. Tutajikita kuhakikisha kwamba tunasimamia sheria na kanuni ili uhifadhi usije ukapoteza dira, ukapoteza mwelekeo hapa nchini, ili uhifadhi huu uweze kuvisaidia vizazi vya leo na vizazi vya kesho, ikiangaliwa kwamba eneo hili la uhifadhi ndilo linalochangia katika pato la taifa karibu 17%, lakini pia linachangia kwa fedha za kigeni kwa zaidi ya 25%, inachangia kutoa ajira rasmi na zisizo rasmi karibia ajira milioni 1.5. Kwa hiyo sisi kama wizara tutahakikisha kwamba tunawashirikisha wadau, tutahakikisha kwamba tunafanya tafiti ili uhamaji wa nyumbu au wanyama uendelee kudumu. Tutakapofanya tafiti itatusaidia sana kujua njia za wanyama hawa, na ili tuweze kulinda zile njia endelevu na uhifadhi wa uhamaji wa nyumbu kutoka eneo moja eneo lingine uweze kudumu katika miaka na miaka.
Kwanza nataka niwaambie tu Watanzania kwamba tumekuwa kila siku tunasema Serengeti shall never die. Maana yake ni kwamba Serengeti itaendelea kuishi, na kuishi kwa Serengeti ni moja ya tukio muhimu sana linalofanyika katika hifadhi hii ya Serengeti National Park. Na tukio hili huwezi kulikuta nchi yoyote duniani kote, inapatikana hapa hapa Tanzania na hifadhi ya taifa ya Serengeti. Kwa hiyo mimi nataka niwaambie Watanzania na mataifa mengine yote kwamba tukio hili ambalo linafanyika Takriban miezi minne mitano, kuanzia mwezi wa sita, I mean Juni, mpaka linaishia Novemba. Ni tukio kwetu la muhimu sana na linatuletea wageni wengi, lakini bado haitoshi. Watanzania bado hawajawahi kuonyesha uzalendo tunaotamani sisi kama wizara kuja kutembelea eneo hili ambalo ni muhimu sana kihistoria, lakini pia baba wa taifa Julius Kambarage Nyerere aliweza kuhifadhi historia hii na leo hii tunarithi urithi uliopo hapa, na ndio maana tunasema shall never die.
Nafikiri cha kwanza ni washukuru kwa kuja na kushuhudia tukio hili kubwa ambalo lipo, lakini sisi kama wizara kwenye mikakati yetu ya kutangaza sana utalii na kuchechemsha zaidi, tuliona mwaka huu viongozi wenyewe tuje tushuhudie uhamaji huu wa wanyama kutoka upande mmoja mpaka mwingine wa hifadhi yetu ya Serengeti, lakini pia tualike wanahabari kwa maana mjionee pia, wengine hamjai kufika, wengine wamekuwa wakiona kwenye picha, kwenye kalenda na maeneo mengineyo. Sasa tumekuja sote tumejifunza, lakini niseme huu utakuwa mwanzo na mwendelezo wa wizara hii kuratibu matukio mbalimbali kwa ajili ya kupeleka utalii wetu duniani. Hili tukio leo tunafahamu litafika mbali sana duniani. Kwa maana yake hii ni sehemu ya mkakati wa kutangaza utalii wetu, lakini pia niseme hili halitakuwa tukio la mwanzo na la mwisho. Bado tunaendelea kubuni matukio mengi, na kama ulivyouliza ni namna ya kulifanya ili tukio lionekane kuwa na thamani, kuliongezea biashara zaidi. Kama unavyoona leo watalii ni wengi, magari yamekuwa mengi, lakini wengi wamefurahi kuwaona viongozi wa wizara, lakini viongozi wa kamati zetu za bunge wakiongozwa na mwenyekiti Bwana Timotheo Mnzava wamekuja na wao wamejionea. Kwa hiyo huu utakuwa mwanzo na mwendelezo wa kuwa na matukio mengine mbalimbali, na msije mkashangaa siku moja tukawaita tu tukiwa na tamasha labda la nyumbu, tukaishi na nyumbu kuanzia asubuhi mpaka jioni. Ni sehemu ya kuchechemsha utalii.
Kwanza kabisa namshukuru Mwenyezi Mungu kufika leo hifadhi ya Serengeti kuja kuangalia tukio ambalo kwa miaka yote linakuwa ni tukio la kihistoria. Kwanza kwa majina ninaitwa Asia Halamga, ni mbunge na mjumbe wa kamati ya kudumu ya Bunge ya Ardhi, Maliasili na Utalii. Leo tumeambatana na Mheshimiwa Waziri na Naibu Waziri wa Maliasili na Utalii pamoja na timu nzima ya wizara. Lakini lengo la kuja huku kama kamati ni kuona namna ambavyo tukio ambalo halifanyiki duniani kwenye nchi yoyote ile, bali ni Tanzania na katika hifadhi ya Serengeti, wanyama kuvuka kwenye mto, na kwa kweli ni kitu cha kushangaza kwamba mnyama mmoja anajitosa kuingia kwenye maji anavuta kundi jingine. Kwa hiyo imekuwa ni kitu cha kipekee sana. Lakini nimefurahi zaidi kuona namna ambavyo magari zaidi ya 200 yamesimama katika eneo hili yakiwa na wageni kutoka nje, lakini pia na wageni wa ndani wakiwa wanaangalia tu historia hii na kitu hiki cha kipekee kabisa. Kwa hiyo mimi nichukue nafasi hii kumpongeza sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan. Hakika mama ameifungua nchi kwa namna ambavyo Royal Tour imeweza kufanya na namna ambavyo tumeona tukio hili. Basi mimi nitoe rai kwa vijana wenzangu wa Kitanzania, lakini wananchi wote wa Tanzania pamoja na wageni mbalimbali ndani na nje ya nchi. Hakika Serengeti inavutia. Uvukaji huu ni wa kipekee kabisa. Asanteni sana.
Kwa jina naitwa Festo Richard Sanga, ni mbunge wa jimbo la Makete, mkoa wa Njombe. Kwanza pia ni mjumbe wa kamati ya Maliasili, Ardhi na Maliasili na Utalii. Kwa tukio la leo ambao tumekuja kujifunza, cha kwanza nimefurahiwa na jinsi ambavyo watalii wamekuwa ni wengi, wanatoka na kuingia. Hii inatupa majibu ya kile ambacho Mheshimiwa Rais Mama Samia alikifanya kuhusu The Royal Tour, kwa sababu idadi ya watalii walioingia kwa ajili ya kushuhudia tukio moja tu la migration, kuhama kwa nyumbu kutoka upande mmoja kwenda upande mwingine, kunaleta taswira kwamba sekta yetu ya utalii inazidi kukua. Lakini cha pili, kuungana pamoja na Mheshimiwa Waziri mwenyewe na Mheshimiwa Naibu Waziri, timu nzima ya Wizara ya Maliasili na Utalii iko hapa, kuanzia makatibu wakuu na manaibu katibu wakuu. Inaonyesha pia mshikamano ndani ya wizara, lakini pili mshikamano wa kiserikali kuona kwamba sekta ya utalii inakuwa. Kwa mimi kwa tukio la leo niseme kabisa kwamba ni tukio ambalo linaenda kuonyesha kwa taifa na dunia kwamba Tanzania utalii umeongezeka.